Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Unaambiwa kikao kizito kimeweza kufanyika kwa siku hii ya leo. Kikao kizito ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Wanajadili nini hasa hicho ambacho kimewafanya wakutane katika siku ya leo? Ni kuhusiana na mustakabali wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuelekea msimu mpya. Inaelezwa kwamba tajiri hataki masiara kabisa, ameweza kuwaondosha wachezaji takriban 8 katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na kutokuwa na mwendelezo mzuri wa viwango vyao. Tajiri hajaangalia sura, hajaangalia urafiki, ameweza kutaja majina hadharani kabisa ya wachezaji ambao hawatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Na mimi nimekusogezea hapa jina moja baada ya jingine ambao limetajwa katika kikao hiki cha leo na wale wengine ambao wanafuata katika orodha hii. Kwa sababu gani klabu ya Simba imeweza kuamua kuachana nao hawa wachezaji? Utakwenda kujua hapa kila kitu na majina yao kamili na ni wapi sasa klabu ya Simba inaelekea mara baada ya kuweza kuwafukuza wachezaji hawa 8. Utajua yote kwa sababu usajili mpya pia wameweza kuweka hadharani wachezaji ambao wanatua kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Kaa na mimi mwanzo mwisho mwa taarifa hii kwa sababu utaendelea kupata jina moja baada ya jingine na sababu ya kufukuzwa kwa hao wachezaji. Hii hapa ni Star Media, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Star Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa hizi kama nyingine ambazo zinazokuja, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kusubscribe tu na kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili linaloendelea kwa sasa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, wana Lunyasi wakifanya mabadiliko makubwa kunako katika kikosi chao. Bana, huenda katika nyakati za misimu minne ambayo wamepoteza taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara, huenda katika safari hii ndio imekuwa ni safari nzito zaidi, ambapo klabu ya soka Simba imedhamiria kwamba inataka kuweza kufuta uteja mbele ya masimu wao. Hapa nazungumzia klabu ya soka ya Young Africans kwa kile ambacho kinachoonekana. Sasa klabu ya Simba leo hii imekutana viongozi pamoja na wachezaji pamoja na benchi zima lote la ufundi. Hapa nazungumzia chini ya kocha mkuu Bwana Fadlu Davids kuweza kujadiliana kuhusiana na mustakabali wa kikosi chao, ambapo panga limeweza kupita, ambapo majina yameweza kuweka hadharani kabisa, ambapo jina la kwanza kabisa ambalo liliweza kutajwa ni Fabrice Luamba Ngoma, mwamba huyo ambaye mwenyewe pia aliweza kuisoma dalili mapema kabisa, ambapo yeye aliweza kuwaambia uongozi wa klabu ya Simba kwamba hayuko tayari kuweza kuendeleana nao, lakini klabu ya Simba yenyewe ilikuwa iko tayari kabisa kumwacha aende, hata kama asingesema mapema, hata kama asingewaaga mashabiki wa klabu ya Simba. Simba alikuwa na mpango wa kuachana naye. Sababu kubwa ya Fabrice Luamba Ngoma kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba si issue ya kiwango, si issue nyingine, bali inaelezwa kwamba Fabrice Ngoma ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa na ushawishi mkubwa kwa wachezaji wenzake. Sasa linapotokea swala ambalo litakwenda tofauti kidogo, hususan kuchelewa kwa bonus ama mishahara, basi anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaanzisha migomo ya chini kwa chini kushinikiza uongozi uweze kuwapatia malipo yao, na ndio maana klabu ya soka Simba ikaona ya kwamba huyu pengine anaweza kawa ni miongoni mwa watu ambao wanatuvuruga vuruga, hivyo basi wakaamua kuweza kutomuongeza mkataba wa kuweza kusalia kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo inatajwa ni hiyo ya Fabrice Mwamba Luamba Ngoma kuondoka kwenye kikosi hicho, licha ya kwamba bado alikuwa na uhitajika ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Lakini katika taarifa nyingine unaambiwa Awesu Awesu huenda akawa ni miongoni mwa majina ambayo ukutegemea kuweza kuyasikia katika orodha hii. Awesu Awesu hajawa na wakati Na kikosi cha klabu ya soka ya Simba mara baada ya kutoka pale KMC kujiunga na Simba Sport Club, akupata nafasi ya kucheza, kupata kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Inaelezwa kwamba mpaka wakati huu ambavyo tunavyozungumza, klabu ya Simba wameweza kumpatia mkono wake wa kwaheri ya kuonana. Huenda tumtegemee sehemu nyingine, lakini sio kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Lakini taarifa nyingine ni juu ya beki wa kushoto wa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Hapa nazungumzia si mwingine bali huyu ni Valentino Nouma, moja kati ya mabeki ambao walionyesha uwezo mzuri nyakati za mwanzo, lakini nafasi mbele ya Mohamed Hussein ikawa ni ngumu kweli kweli. Sasa wameweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kwa sababu bado alikuwa na mkataba na kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Valentino Nouma amesitisha mkataba wake kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba na leo hii ameweza kuwaaga viongozi, mashabiki na wadau wote wa soka la Tanzania, huku akiweza kusema ya kwamba kwa kulinda maslahi ya kipaji chake ndio maana ameweza kuamua kuondoka kunako katika kikosi cha klabu ya Simba kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo msimu ujao hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kwa taarifa ambayo imeweza kutolewa na yeye mwenyewe akiweza kuandika hivyo katika ukurasa wake wa hapa nazungumzia Instagram. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba hapa nazungumzia huyu ni beki Calvin Kijili ambaye mara baada ya kutokuwa na kiwango kizuri kunako katika kikosi cha klabu ya Simba, Simba wameweza kufikia makubaliano ya kuweza kumalizana naye na hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kunako msimu ujao hataonekana akiwa na jezi ya wekundu Msimbazi Simba Sport Club. Kwa hiyo hilo tulitegemee kama kawaida hapa hatakuwa tena sehemu ya timu ya Simba. Lakini kuna Edwin Balua miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kiwango kizuri kabisa mwanzoni mwa msimu alipokuwa na kikosi cha klabu ya Simba, lakini Simba kuna muda mambo yakagoma. Sasa Simba wameweza kufikia makubaliano na mchezaji huyo kumtoa kwa mkopo kwa sababu bado ana mkataba na kikosi cha klabu ya Simba, hivyo basi wanamtoa kwa mkopo kuelekea timu nyingine. Sasa hiyo timu bado haijafahamika ni wapi ambako anaelekea Edwin Balua, lakini taarifa ni hiyo kwamba Simba wako tayari kusalia naye katika kikosi chao kunako msimu ujao, kwa sababu wanahitaji kuingiza maingizo mapya zaidi. Lakini taarifa inasema ya kwamba Valentino Mashaka naye hatokuwa tena kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kunako msimu ujao, lakini bado ni mchezaji wa klabu ya Simba, ila anapelekwa kwa mkopo katika moja ya timu ambazo zipo ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambao watakuwa na uhitaji naye, basi wataweza kumchukua mapema kabisa. Kwa hiyo hilo limeweza kuwekwa bayana kabisa. Lakini kuna Omali Omali naye pia anatolewa kwa mkopo, lakini Augustin Okejepha yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao na wenyewe wanaondosha kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Hajawa na wakati mzuri sana kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba katika msimu huu, hivyo Simba bado ina mkataba naye, lakini bado katika wanaangalia katika yale madili ambayo wanataka kuweza kumpeleka. Miongoni kuna timu ambayo inamtaka kwa mkopo, lakini pia kuna moja ambayo ni Orlando Pirates na inamtaka kumnunua moja kwa moja kutoka katika kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo klabu ya soka ya Simba inaendelea kuweza kusafisha kikosi chao. Majina bado tulia, na kuna wachezaji ambao tayari kuna ofa mezani na klabu ya Simba wapo tayari kwenye mazungumzo wakikubaliana wanauzwa. Hapa kuna Christian Leonel Ateba, huyu ni miongoni mwa watu ambao na wenyewe wanaelezwa kwamba kuna timu kutoka Saudia huko zinahitaji huduma yake, kwa hiyo huenda naye akatimka ama akaongezwa katika kikosi cha klabu ya Simba, wachezaji ambao wanaondoshwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Lakini kuna Chamou Karaboue na yeye pia kuna ofa iko mezani huko, inaelezwa kwamba naye pia anatajwa kuweza kumalizana na moja kati ya vilabu. Kwa hiyo Simba huenda Ikaachana naye ikaachana na moja kati ya hao. Hapa nazungumzia kwenda kuwauza kwenye kikosi tofauti tofauti ambavyo wanavyovihitaji. Lakini katika taarifa nyingine inaeleza Simba ambayo ipo katika hatua ya kuvunja. Hapa nazungumzia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, ambapo Simba haipo tayari kuendelea na mabeki wake wa pembeni. Hapa nazungumzia Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Shabalala kwa kile ambacho kinaelezwa wakati huu, ambapo taarifa inaelezwa kwamba klabu ya Simba haipo na mpango wa kuweza kuwaongeza mkataba. Hapa nazungumzia Mohamed Hussein pamoja na Kapombe. Kwa mujibu wa taarifa za ndani zinaeleza kuwa klabu ya Simba imepanga kuachana mabeki wao wa pembeni Mohamed Hussein Shabalala pamoja na Shomari Kapombe kwa sababu zilizo nje ya uwanja. Mpaka sasa kuna asilimia zaidi ya 90 ya nyota hao kutokuwepo kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kunako msimu ujao. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kusikia taarifa hizi zitakuja kuthibitishwa vipi na klabu ya Simba, huku Ahmed Ally akisema ya kwamba wanapanga kuweza kusafisha kikosi chao kuelekea msimu ujao na kusajili kutokana na mapendekezo ya kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojili, ila weka maoni yako hapo chini katika upande.